Kwingineko, mtazamaji, ni kwa matayarisho ya siku ya kimataifa ya sanaa na utamaduni wa Afrika Weusi yanazidi kushika kasi, huku zaidi ya wageni 10,000 wakitarajiwa kuhudhuria tamasha hiyo. Kenya itaandaa hafla hiyo kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kisumu. Gavana wa kaunti ya Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o, amesema kuwa tamasha hiyo itatoa fursa nyingi za biashara kwa wenyeji na kuwapa nafasi kutangamana na watu wa tabaka mbalimbali. Kwa habari hizi na nyinginezo ni katika mkusanyiko wetu wa habari zetu za magatuzini.
Mipango ya kuandaa tamasha ya kimataifa la sanaa na utamaduni mjini Kisumu inaendelea kufuatia siku 3 za shughuli ya tathmini iliyofanywa na wajumbe kutoka tamasha ya Kiafrika ya sanaa na utamaduni. Afisa mkuu mtendaji wa FESTAC Grace Mumo amesema Kenya iko tayari kuandaa tamasha hiyo ya siku 7 itakayoandaliwa baina ya tarehe 20 hadi 26 mwezi Mei, ikiwa ndiyo tamasha kubwa zaidi ya kitamaduni ya mwaka.
And with our partners from the SWORD, ensuring that we continue to emphasize the narrative of the Africa we want and the Africa we want to see from a sustainability perspective, from a tourism perspective, from a culture perspective, and all.
This representation of the kind of people who are going to come to FESTAC, you can see it's already loaded in multiplicity of cultures, language, and experiences. I welcome you all to Kisumu.
Katika kaunti ya Kiambu, jiji la tatu limetangaza ushirikiano na hospitali ya AAR katika mradi wa miaka 3 wa kukabiliana na minyoo miongoni mwa wanafunzi kwa lengo la kuimarisha afya kwa wanafunzi katika shule 6 za umma.
The one thing that we should expect is, of course, these schools excelling in their academics. You're going to see an improved academic performance, and we are going to be noting this as we go on. We are not going to sit and wait after the next 3 years for us to check. We're going to be checking that on a timely level, engaging the teachers in any changes that they see.
Kwingineko, chama cha wanakandarasi katika kaunti ya Kisii kimefikiana na gavana Simba Arati kuhusiana na malipo ya wanachama wake yaliyocheleweshwa.
Tumekubaliana na gavana yetu kana kwamba mambo ya madeni ile ilikuwa nyuma, pending bill, amekubali atalipa. Mambo ile tunasema kupiga makelele kila siku imekoma.
Katika kaunti ya Kwale, wanafunzi kutoka shule ya wasichana ya Mazeras Memorial wanatarajia kunufaika kutokana na ukumbi maalum uliogharamia shilingi milioni 39 kwa hisani ya uwekezaji wa kijamii wa halmashauri ya bandari nchini. Ukumbi huo wenye uwezo wa kuingia watu 1,000 unatarajiwa kuandaa shughuli ikiwemo gwaride, mitihani, tamasha za kitamaduni, michezo na warsha mbalimbali.
Can gather for various activities where teachers can conduct workshops and where the community can serve together for events and celebrations.
Kwingineko, mkutubi mkuu katika maktaba ya kitaifa ya Meru Richard Wanjohi amejitolea kutoa mafunzo yasiyo ya kulipwa ya maktaba ya Meru na akawashauri vijana kuitumia fursa hiyo ipasavyo.
How to make their own money in very simple ways. You have a business, na tumewafundisha hiyo. Ukiwa na ka business kadogo, unauza tu t-shirts tu kidogo kidogo, unaweka kwa online, una market.
Hatimaye jamii ya Wanubi imeshauriwa kutetea haki zao huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakiwapiga jeki katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowazonga wanachama wao. Pauline Nasimiyu, Darubini.